Kelele kwa mfalme.
Shana Makoria.
Rabababa.
Ramasaya.
Zibo yakayaba.
Shana Masaya. Hallelujah, glory.
Shama, ninakuabudu
Ndio Bwana.
wewe uliyenistahirisha.
Oh, Shaya.
Kwa jinsi ya kawaida sikustahili, lakini umenistahirisha.
Ndio Bwana. Yes.
Narudisha utukufu kwenye kiti cha enzi.
Ndio Bwana.
Wewe ni yote katika yote, uliye na maisha yetu, uliye na salio la maisha ya kila mmoja, na kurudishia heshima, utukufu na sifa ni vyako.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Rababus. Ndio Bwana.
Sante kwa ajili ya kila nafsi iliyopo mahali hapa, maana Mungu unakwenda kutuhudumia kwa jina la Yesu.
Rababus. Rababus. Ndio Bwana.
Ubarikiwe kwa ajili ya bishop, ubarikiwe kwa ajili ya wachungaji, ubarikiwe kwa ajili ya kila mmoja.
Yes. Ndio Bwana.
E Mungu aliyeko mahali hapa, utukufu ni wako, sifa ni zako. Roho Mtakatifu tunakushangilia, Roho Mtakatifu tunakurudishia utukufu katika jina la Yesu. Ubarikiwe peke yako Mungu mwenye nguvu. Piga kelele kama hutapiga tena. Shangilia Bwana kama hautashangilia tena. Yaani leo ndo siku yako ya mwisho kumshangilia Bwana. Inawezekana kesho usirudi tena. Nasema shangilia, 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 shangilia. Hale, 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 haleluya.
Yes. Oh, hallelujah, glory.
Piga kelele.
Amina.
Shout hallelujah.
Hallelujah, glory.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah, glory.
Rababa.
Yes.
Bwana atubariki sana kwa ajili ya kipindi kizuri cha kusifu na kuabudu.
Amen. Amina, glory.
Kama kuna wakati naweza nisihisi kama bado ni binadamu, ni kipindi cha kusifu na kuabudu. Napenda sana kuogelea kwenye uwepo wa Bwana,
Yes.
ambapo Daudi anasema alishangilia mpaka nguo zikaanguka. Na mke wake aliposema unakuwa kama mmoja wa wapumbavu, tangu siku ile hakupata mtoto. Unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana, ondoa status zako ili Mungu atukuzwe, ili Mungu ainuliwe.
Yes. Amen. Amina, glory.
Ondoa sifa zako, ondoa nafasi yako. Mungu anataka abaki wa kuabudiwa. Mungu anataka abaki wa kusifiwa. Mungu anataka abaki wa kuheshimiwa.
Yes.
Yeye peke yake kwenye maisha yetu ndiye kila kitu. Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri.
Amina, glory. Amen.
Chapia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunilinda. Siku yetu ya 5 na tunamalizia. Haleluya.
Amina.
Mungu amekuwa mwaminifu sana. Asante sana. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Amenitetea. Kwa maombi yako niko salama. Tunaweza kumrudishia utukufu Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Tumpigie sana huyo kama unaweza kufanya vizuri. Fanya zaidi ya hapo.
Amina, glory.
Yeye ni sababu ya sisi kuwa hivi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Yeye ni mwaminifu. Lakini nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mama Bishop. Mama mnyenyekevu. Mama anayeongea kwa nukta na kituo. Mama aliyojaliwa neema.
Yes.
Mama asiyezoeleka. Mama, Mungu akubariki sana. Nilikuwa pale room naambia Mungu, usingenipa basi tabia kama ya Mama Rose. Ile ya kutulia, unasikiliza tu alafu huongei sana. Nakumbuka Biblia inasema tumepewa masikio mawili lakini mdomo mmoja, ili tusikilize sana lakini tusiongee sana. Ila mimi naongea sana. Naambia Mungu, sasa inawezekana Mungu akaniumba upya. Wakati fulani nikija nitakuwa kama mama. Mungu akubariki mama. Nakupenda.
Yes.
Najisikia vizuri sana Mungu kunikutanisha na wewe. Kuna mengi najifunza kwako. Mungu akubariki sana mama.
Yes.
Asante sana, na Mungu aendelee kukutunza, akupe maisha marefu. Nimshukuru baba. Nilikuwa sijajua kama ni baba, ila kuna mtu kanitonya. Sijawahi kumuona. Yaani baba. Asante sana baba.
Yes. Amen.
Asante kukubali kumruhusu mama awe mtumishi wa Mungu.
Ninajua ukiwa mchungaji kuna haki zako kama baba unazikosa. Namuonaga mume wangu anavyopunjika. Lakini kwa kukubali, Mungu akuongezee maisha.
Yes.
Mungu akuzidishie maisha. Mungu akuongezee maisha.
Yes.
Biblia inasema miaka ya waovu itakuwa fidia ya wenye haki. Mungu auwe wenye waovu 20 ufidie maisha yao wewe.
Yes.
Kwa sababu tumeruhusu mama awe mtumishi wa Mungu.
Amina.
Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amina, glory.
Mungu akubariki baba.
Yes.
Asante sana. Mungu akubariki. Tuongeze makofi kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya baba mnyenyekevu.
Amina. Yes.
Watu wanasema ukiona kuna baba mzuri, kuna mama mzuri, nyuma kuna baba mzuri. So tunafurahia baba. Mama, nimejua sababu ya wewe kuwa hivyo ni baba. Tuongeze makofi kwa Yesu kwa ajili ya baba.
Amina, glory.
Haleluya.
Yes.
Wachungaji wangu, Mungu awabariki wote kabisa. Nimeanza kuwajua kidogo kidogo. Ila kuna wawili hapa nawachanganya, wewe na yule wa mwisho. Kidogo nawachanganya, ila tu miwani ndio naanza kunitofautisha. Priska, Mwakibete, Masika, Mama Lucas, mmoja Mangumbu. Hivyo hivyo nitajua vizuri, nisije nikakosea mbele ya mnadi. Na kule mwishoni Kimaro Matemba. Nitakapokuja tena nitakuwa nimewajua zaidi na vizuri kabisa.
Yes. Amen.
Bwana wabariki wote kwa mafuta hayo ya kichungaji. Tuongeze makofi kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya wachungaji wetu.
Amina, glory.
Asanteni kwa mioyo yenu ya utii na unyenyekevu. Kila siku mmekaa hapo mnanisikiliza. Mimi sina kitu cha kusema mbele yenu, lakini mmekaa kama vile hamna kitu. Najua nyinyi ni walimu wazuri sana, lakini ule unyenyekevu mlionao, mkiendelea hivyo Mungu atawainua. Haleluya.
Yes.
Bwana awape maisha marefu. Haleluya.
Amen.
Niwashukuru wazee wa kanisa, viongozi wa idara mbalimbali, hasa wazee wa kanisa, asanteni sana, maana nyinyi ndio kabineti ya kanisa, ndio ile kamati kuu. Mungu awabariki. Nawapenda sana, najisikia vizuri kuendelea kuwafahamu. Nitawajua taratibu kwa majina. Niko kwenye zoezi kwanza la safu ya juu. Nikishakariri huku huku itakuwa rahisi. Mungu awabariki.
Yes.
Mashemasi wote, wainjilisti wote, viongozi wa idara ya kina mama na vijana na watoto, idara ya kwaya na idara ya praise and the worship. Mungu awabariki sana. Asante sana media.
Yes.
Mwa.
Amen.
Mnafanya vizuri kweli. Mungu awabariki. Mmejielewa. Hebu tuwapigie makofi media.
Amina, glory.
Ongeza tena, hayo ni ya wivu.
Yes. Amina.
Ongeza tena.
Amina.
Unajua hawa hawako kiroho. Usije ukafikiria wenyewe wanafuata kunena kwa lugha. Unaweza kushangaa kila siku hawajai kuabudu. Kwa sababu media ni swala la elimu. Ili tuweze kufanya vizuri katika dunia ya sasa tunahitaji wanahabari wasomi wanaokwenda na wakati. Kwa hivyo hawaishi tu kusema raba raba raba, wanaumiza vichwa pia. Tuongezee makofi.
Yes.
Tuongezee makofi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zetu wa usalama, Mungu awabariki sana. Mimi siku hizi, siku za Jumapili naogopa kuangalia upande wa huku. Hata wakati uliopita niliogopa. Wana macho manne. Bwana awabariki.
Amen.
Tuongeze makofi kwa ajili ya protocol.
Amina, glory.
Hallelujah.
Amen.
Majina yangu naitwa Mchungaji Imani Gabriel. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Yes.
Nina safari ya kwenda mbinguni. Ni mke wa mume mmoja mwenye jinsia ya kiume na watoto wanne.
Yes.
Nyakati za leo utambulisho wa mume unahitaji kuwa vizuri, kwa sababu hata kuna wengine wanaume lakini ni wanawake wenzao. Lakini mimi mume wangu ni jinsia ya kiume, anaitwa Gabriel. Naomba tupige makofi kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi nina mume mwenye jinsia ya kiume.
Amina, glory.
Mungu amenibariki na watoto wanne na anaendelea kuzaa wengi tu, sio wa mwilini tena. Nina watoto wengi kila mahali. Amen.
Amen.